Naongea na wanasheria hapa, wangenielewa vizuri sana. Kwa neno hili hapa tuna hofu. Tuna hati miliki. Kwa hiyo hilo limo ndani ya majibu ya Mungu. Alijua Kigamboni aliweka hapa jengo. Ufunuo akaleta hapa, akaleta kwa watu ambao mpaka hati ikapatikana, mpaka kiwanja kikapatikana. Nani hao? Ni kipawa. Nani hao? Ni kipawa. Kipawa yenu ni wewe. Kwa nini Mungu asikutazame? Kwa nini utukufu wake usikuzingire? Mimi nakwambia hufi kifo cha kawaida wewe. Mpaka Mungu akubali ndwe. Na wewe nakwambia kama uelewi ninachosema, kamuulize Hezekia. Hezekia alipoamuliwa kufa, akapewa tangazo. Akautazama ukuta, sio ukuta huu, moyo, aone kwenye nia yake kumeandikwa nini. Hezekia aliposoma nia yake akaona kuna fungu la kumi, kuna ujenzi, kuna shukrani, kuna kukirimu. Kama mchungaji, kama mmekirimu, mbona niwapongeza juzi, naenda kumtembeza kule mjini, gari na unguruma mafuta, dereva, tena kwa heshima ana makuhani wanamtembeza. Nini? Ni upendo. Nami wakanitembeza umo umo. Sasa nilikuwa naenda mbali, kasema basi mnishushe posta. Ndio akanishusha posta mpya. Au siku ni baba. Nikashuka posta mpya. Sikuenda na gari na usafiri wa kwamba ni wewe upendo. Sasa hilo halijafutika. Limeandikwa kwenye nia. Ili mnanipata jiwe leo. Ndio maana wewe unayeporomosha matusi unafuta vitu vingi kwenye moyo. Wewe unayebeba kiburi unafuta vitu vingi. Wewe unayejivuna unafuta vitu vingi vingi. Kwenye nia ni Mungu. Hezekia alipoona yako akaenda kwa Bwana Godi. Akasema, Bwana Godi, nimepata tangazo. Sasa sikia Bwana Godi. Hebu angalia mema machache yaliyoko kwenye moyo wangu niliyo. Akaona fungu la kumi, akaona vile nilivyoeleza, akamkumutia miaka 15 ya kuishi. Amen. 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 Sasa alikuwa wakufa huko miaka 15 akapewa kuishi. Nini kilichoonekana? Matendo ya ukarimu, matendo ya ibada, matendo yalimwainisha Yesu kama kielelezo. Mimi nikutakie kwa ufupi tu wa neno hili, umba moyo mkuu, moyo sio rudi nyuma, moyo songa mbele, moyo usiotazama huku, una focus, moyo unaomcha Bwana, moyo unaotambua kwamba hivyo ulivyo yuko aliyekuwezesha. Sasa Wayahudi walifanya nini? Wayahudi walifanya jambo lifuatalo. Baada ya kuyaona hayo yote niliyoeleza, baada ya kutathmini kazi ambayo Mungu ameifanya, ambayo na sisi tunaenda kuifanya sasa. Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wa 20, 21, kitu ambacho sasa sisi tunaenda kukifanya. Hatuanzi sisi, tunaenda na waliotutangulia. Waliotutangulia tunawasoma hivi: ndipo Daudi akawaambia kusanyiko lote. Kwa lugha ya leo, ndipo mchungaji Kabigili akawaambia wana kondoo wote hao kusanyiko kwamba tuna kazi moja leo.
Wezesha, tuna jawabu, jengo limesimama. Tumutukuze, tumpe asante. Asante hii siende mkono mtupu, iende na basi. Biblia ya kwangu inasema wote wale kusanyiko, Bwana Mungu wenu ambaye mmemhimidi, basi kusanyiko lote, maana yake umati wote huu tulivyo kwa namna zetu, haijalishi we ukoje vikoje, never. Anasema wakainamisha vichwa vyao, alama ya kumsujudia, alama ya kujidhiri, alama ya kukubali kwamba ni wewe Mungu tu uliyetuwezesha. Wakainamisha vichwa vyao, wakamsujudu Bwana na mfalme naye wote. Maana hata mchungaji wenu ni moja mpaka asubuhi ameweka nadhiri yake, nadhiri zetu. Hatuwezi kusema sisi kazi yetu ni kushika usukani. Never. Anasema hao watu walipomsujudu Bwana, nini walifanya? Wakamletea Bwana, wakamtolea Bwana dhabihu, mchinjie Bwana sadaka za kuteketezwa. Maana yake sadaka inayouma moyo, sadaka nzuri. Halafu anasema si hivyo tu, wakawaletea na mang'ombe 1000 waume, mang'ombe makondoo 1000, pamoja na hayo yote na sadaka za vinywaji na dhabihu nyingi kwa ajili ya Israeli wote. Dhabihu nyingi, ahadi, wakaweka na ahadi zao kwa ajili ya wana wa Israeli wote. Kumalizia awamu ya pili, hawahesabu walikotoka kule, wanamshukuru aliyewajalia kufika hapa walipo. Oh haleluya, oh haleluya, wanaanza new. Sasa mimi niulize baba mchungaji, semina moja nilipokwenda Israeli nilijaliwa kwenda pia mlima na ni pale walipokuwa najenga mnara wa Babeli, ambapo walibishana sana watu. Nikakuta neno kabla sijaenda kule kwenye ile mnara, nikuta neno kwenye nchi ile linaitwa pujufu. Alisema pujufu. Tamka, sema pujufu. Sasa Wanyakyusa wanaruga kwa kuwa wao wanachanganyaga Kiingereza na Kiswahili. Tukusoma Evangeli ya 24 na verse 25. Kwa hiyo wao wameandika, wanasema ufujufu uyu. Twebandali tukutumulema uyu umukonyofu. Twebandali. Kwa nini? Wasema hivi huyu mtu katika watu wote hao hajajifunza kitu, hajamtambua Mungu wa kweli. Wakute wewe leo unasuasua katika kuweka nadhiri au katika kujenga au katika kumtumikia. Wenye akili wanasema hivi huyu mwenzetu hajui utamu wa Mungu. Waliimba asubuhi, waimbaji wakasema, yani kwa Mungu tunapata raha na zaidi ya raha, ndani ya ile raha ile wingu limetuzunguka. We huoni raha? Hivyo akili hii inakuwaje akili? Wewe una maharage aina gani? Sasa Mungu alipoona wale watu wanajenga ule mnara wamekuwa wafunyufu, maana wanataka wakamchungulie Mungu, wakamuulize maswali. Mungu akasema hivi hawanijui hawa? Akasema ngoja, akachafua lugha yao. Mtu anamwambia Isee, Leta nyundo.